للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
الرحمن الرحيم. الحمد لله ربي العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, fa akhi wa ukhti, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, nikukaribisha tena kwenye kipindi ukipendacho, kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu ambacho kimebeba jina Albayinat. Na leo biidhnillahi taala tukuwa tunaondokea kwenye aya ya 7 min surati Al-Maida, kipindi kikiwa kimesheheni idadi ya mashekhe wamebobea katika masala ya sheria, nikiwa na shekhe wangu mlezi Shekhe Ali bin Zubair pamoja na Shekhe Ali Nasr. Mashekhe tafadhal, jazakumullahu khair.
Mashallah. Shukran, shukran.
Leo biidhnillahi taala katika kuondokea kwenye aya ya 7, aya ya 8 mpaka kwenye aya ya 9 takriban, hizi aya tatu inawezekana tukaondokea katika sura nzuri na eneo ambalo limekaa vizuri mpaka kwenye aya ya 10, kwa sababu aya ya 11 inachukua masala mengine mapya. Wa hiya qawluhu ta'ala, wadhkuru ni'matallahi alaykum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na wattaqullaha inna Allaha alimun bidhati sudur. Kisha baada hapo aya zikazungumzia kuhusu watu kuwa waadilifu, na kama tulivyozungumza uslubi wa Qur'ani unaweza ukaanza mwanzo na aya chache ikataja ujumla wa sura nzima, kisha ule upambanuzi ndani ya sura ukakuta ndo inakuja visa na matukio ambayo yanahusu ule ufupisho uliokuja katika aya za mwanzo. Aya hii ambayo Mwenyezi Mungu akiwataka waumini, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqist, kwamba muwe wasimamizi, muwe waadilifu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuta ni ufupisho uliotajwa huko, utakuta ni kwamba inawekwa wazi ufupisho uliokuja mwanzo mwanzo wa aya pale Mwenyezi Mungu alipowaambia waumini kwamba wasichukuliwe na chuki na kuwadhulumu watu ambao wanakusudia kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu katika maeneo ya haji, na vile vile wasiwadhulumu katika haki zao bila ya sababu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, basi kumbukeni neema za Allah juu yenu. Na neema za Mwenyezi Mungu kwa viumbe ni nyingi. Wa mithaqahu alladhi wathaqakum bih, na vile ahadi. Tukisema mithaq ni ahadi ambazo Mwenyezi Mungu amezikokoteza au zilizochukuliwa kiapo. Idh qultum, pindi mliposema sami'na wa ata'na, kwamba tumesikia na sisi tutakuwa watiifu katika kutekeleza maamrisho na kujiweka mbali na makatazo. Wattaqullaha inna Allaha alimun bidhati sudur, na mumche Allah. Hii aya ukiangalia na mafungamano na aya zilizopita katika masala ya sheria, katika maamrisho ya vyakula, katika maamrisho ya ndoa, katika maamrisho ya uadilifu, basi mkumbuke neema za Mwenyezi Mungu kwenu na vile na zile ahadi ambazo chukuliwa katika hali ya kukokoteza au zile ambazo zimechukuliwa na viapo, na mliposema kwamba tumekubali, tumesikia, tutakuwa watiifu, na Allah ni mjuzi kwa yale ambayo yapo ndani ya vifua. Naomba nifungue mudakhala katika hii aya ya mwanzo, pamoja haikubeba masheria kubwa, Lakini kama kuna lolote mashekhe tuweze kui
Kwa nafasi hii neema ambayo yale mafungamano na mikataba na makubaliano mliokuwa wathaqakum bi, Allah naye akawakubalia, kwa sababu wakati mlipoikubali dini mlimpa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu mkawa mwasema tunakubai katika manshatu wal makrah, wakati wa raha hata wakati wa shida, tawan wa karha, sisi tukupa bai'a.
no.
Wewe ukipatwa na kheri basi sisi tumekuunga mkono, ikitokea shari pia twakuunga mkono, hatutakubali wewe udhurike. Sasa hii ni katika kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ambacho akakuteza kwamba nyinyi muwe msimamie haki za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nyinyi ahadi hii mshaitoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Haibaki tu kwamba ni neema za vyakula na nini, neema za vyakula ni umuma, lakini hii hasa kuhusishwa hawa Waislamu waumini kwa kutajwa kwa imani kwa hapa, basi neema kubwa ni neema ya dini.
Neema ya dini.
Dini ni neema kubwa, kwa sababu dini katika maisha ni roho, na haya maisha tunaoishi nayo ya chakula ni mwili. Sasa roho ikiacha mwili, manake mtu ni maiti. Sasa ni neema kubwa sana ya kuzingatiwa. Na halafu pia ile kwamba mlimpa ahadi na mkampa bai'a Mtume, halafu mlipoulizwa sameina wa atana, hamkusema sameina wa aswaina, tumesikia na tumetii. Nayo hiki ni kitu cha msingi sana ambacho mlimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni katika ahadi ambayo mmeahidi. Na tokea tulivyoanza hii sura niliwahi kukumbushia hakuna kitu kikubwa kama kudhibiti wakati na ahadi. Sasa hapa imerudi tena kwamba sura hii bado inakokoteza ahadi, hasa ahadi ya dini.
Mashaallah. Ahadi.
Kwa hiyo kwa hapa kuna haja kubwa sana sisi walimwengu tubadilike, hasa Waislamu, tusiwe waongoongo, tuwe tuko wa kweli, isiwe twazisema aya za Allah kadha, kumbe sisi wenyewe tuko vengine.
Tuko vingine.
Naam,
Naam Sheikh, tuende katika aya ya baada.
Naam, nafsa almawdhu kabla ya hapo shekhe.
Naam, naam.
Unajua shekhe alipofafanua ile umum ya ule ujumla wa hii ahadi, hii neema, kwamba ni neema ya Uislamu na imani, lakini ujue hali ambayo walikuwa nayo watu kabla ya Uislamu, ndipo utakapojua ukubwa wa neema hii. Vipi walikuwa wakiishi katika hali mbaya, hakuna ubinadamu, hakuna upendo kati yao, pamoja na kwamba wote ni jinsi moja, ni Waarabu, lakini walikuwa wakiuana, wakipigana vita visivyoisha, wakipora kama tulivyoona katika aya zilizopita, walikuwa wakipora mali, ikawatengeneza na ikatengeneza mapenzi na umoja wa hali ya juu. Na ndio hapa tuweze kusema tu kwamba dini ya Kiislamu sio vile inavyopewa picha na watu kwamba ni dini ya ukatili, dini watu wake hawana upendo. Yale ambayo yanaonekana katika jamii wakati fulani kwa watu yasibebeshwe katika Uislamu.
Sawa.
naam,
Naam, yasibebeshwe Uislamu, ni tofauti kabisa. Dini ya Uislamu ni dini, tutaona hapo mbele baadaye jinsi Uislamu unavyokuwa na uadilifu hata kwa asiyekuwa Muislamu, tena uadilifu wa hali ya juu.
Tena ni vizuri Sheikh ungeitangulia aya ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist, sababu umeshaianza.
Naam.
Naam.
Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama alivyosema kunu qawamin, Allah amewataka Waislamu wawe madhubuti katika kuisimamia haki, wawe mashahidi kwa uadilifu, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, isiwapelekeeni nyinyi chuki zenu na watu fulani msio waadilifu, fanyeni uadilifu.
i'dilu.
Kufanya hivyo ndio ukaribu wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa ndipo utakapoona sababu ya kuteremka aya hii, au kwa nini Waislamu waliambiwa wawe waadilifu hata kama ni kwa adui. Mayahudi wa Madina ambao walikuwa wakiishi katika jamii ya Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina, Kulikuwa na jamii ya Mayahudi wanaishi pale. Kwa uadilifu wa Mtume na Uislamu akawaambia tuishi katika mji huu pamoja kwa amani bila ya kufanyana uadui. Wakaweka mikataba, lakini wao baadaye walivunja mikataba hiyo na wakataka kuuvunja Uislamu, wakataka kuumaliza Uislamu. Njama hizo zikajulikana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi awafanyie muamala mkali katika hilo, na aliwazingira Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba mpaka ikafikia hali waliomba kwamba waondoke wenyewe katika mji wa Madina. Na hiyo hali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakubalia waondoke na yale maombi yao waliomba. Waliomba waondoke na vitu fulani vitakavyowasaidia nyumbani kwao, vitakavyowasaidia huko mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia chukueni, lakini walikuwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wakali. Sema itakuwaje? Hawa walipanga njama za kutumaliza, za kutuua, za kupoteza Uislamu. Kwa nini leo tuwakubalie waondoke na vitu hapa katika mji wa Madina, waondoke na chakula? Mwenyezi Mungu asema hapana.
Kwanza kuondoka salama na huku wanaondoka na vitu na vibibwa na wanyama wao kama ilivyokuja. Naam.
Sasa hii ndio sura ya Uislamu, idilu. Na Mwenyezi Mungu amerejea tena mara mbili idilu kusisitiza.
Idilu huwa aqrabu littaqwa. Wattaqullah.
Bali baadhi ya masahaba waliona kwamba hawa tuwaue, bali si kuwaua tu, bali kuwakata vipande vipande, muthla. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana. Na Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo kwamba tuwe waadilifu. Isifikie wakati kwamba yule asiyekuwa Muislamu hata kama alikufanyia kosa, basi ukamfanyia mambo mabaya makubwa. Hapana, dini ya Kiislamu dini ya uadilifu, hata kama hakuwa yule ambaye unayamiliana naye ni Muislamu.
Mashallah.
Nayo
Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, basi mumche Allah, hakika Allah ni mwenye habari kwa yote yale ambayo mnayoyafanya. Naam Sheikh Ali.
na uadilifu ni ukiwa mwadilifu basi utazitawala nyoyo, basi utazitawala nyoyo, nyoyo za watu pia utazitawala.
Utazitawala. Sheikh, ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika aya ya 8 Sura Al-Maida, tuna mapumziko mafupi kisha tutarudi. Baki nasi muda mfupi tutakuwa tena hewani.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika kipindi cha Albayinat, na kama kawaida nimependa kushiriki na kipindi hichi na idadi ya mashekhe nikiwa na Shekhe Ali Zubeiri pamoja na Shekhe Ali Nasr. Kipindi ni Albayinat, na leo tupo katika aya ya 8 min Surat Al-Maida, tukisherehesha ikizungumzia kuhusu al-adala, uadilifu. Na tumeangalia katika maeneo mbalimbali na kuna matukio mengi ya kuonyesha uadilifu kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, adala ya masahabi, adala ya tabi'in, adala kila ambaye amekuwa na intisabu na ule Uislamu kikweli. Yani kuna matukio mengine yanafanywa na Waislamu katika zama zetu, alafu yanaonekana kama ndio dini. La, Waislamu ni viumbe. Inawezekana kutokea halali katika tatbiki ya ahkami katika kipindi na katika baadhi ya vizazi, lakini manhaj ile ilivyo inakuwa yatoka ni Rabbani, yatoka mbinguni, inakuwa haina tatizo la aina yoyote. Na ndio maana watu wanapoanza kutukana, wasitukane Uislamu. Inawezekana kweli mkatukana kizazi au mkatukana baadhi ya watu ambao wanafanya kinyume na sheria ya Allah inavyokwenda. Mimi bilimunasa wa mashekhe, siku moja nilimuuliza mmoja katika baadhi ya maaskofu wakubwa, na ilitokea kwamba tunasafiri pamoja, mimi nilikuwa nasafiri, ikatokea kwamba ana private car atafuta abiria, mimi nikaingia. Sikumjua kama bwana ni askofu.
Askofu
Katika baadhi ya masala ambayo tulikwenda tukaulizana, yeye akajitangaza sijui ana cheo gani kadha kadha, mimi nikamwambia na mimi cheo changu niko kadha kadha. Mwisho tukaingia kwenye masala ya hiwari ya kawaida. Kamwambia bwana, hebu niambie wewe kitu gani katika Uislamu ambacho sio kizuri, sawa sawa kwa kukisoma au kwa kukiona.
ukiona
Akanambia kitu fulani ambacho mimi nachokiona ambacho sio kizuri, nyinyi Waislamu mnajilipua, sijui mnafanya kadha. Akamwambia naomba utofautishe baina watu na manhaji.
na Uislamu.
Mwisho ya yote akakosa la kusema katika manhaji. Kwa kikubwa yani, kama vile manhaji au utasema wale mafunzo ya dini inawezekana yakawa tofauti kidogo na baadhi ya watu wengine, lakini lazima watapatikana waja wema ambao wanaishi na ile manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa.
Aya zazungumzia adala. Mimi nitaje maukifi moja tu katika masala ya adala, Sheikh Ali, utanipa fursa. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam anapigana vita, anapata mateka. Mateka ni wale viumbe ambao walikuwa wanyanyua panga zao kuwaua Waislamu, lakini Mwenyezi Mungu akawapa nguvu Waislamu akaweza kuwateka wale, kawa ni watumwa wao. Mtume wa Mwenyezi Mungu baada kuwa ni mateka wa mwanzo Ghazwat Badr, akasema stausu bil asra khaira, na kuhusieni kwa mateka khairi, mpaka ikawa mtu anakuwa na teka wake chakula ambacho kimewekwa anakula naye. Huku kuna mkate, kuna tende. Bosi au bwana anakula tende, teka anakula mkate. Yani mpaka anafanya kusikia haya. Adala sio ya kawaida. Usiku wamelala, vile wamefungwa walikuwa wakiwa wanalalamika. Mtume Mwenyezi Mungu hakupata usingizi. Masahabi wakasema Mtume wa Mwenyezi Mungu na sauti hizi hatopata usingizi. Wakawalegezea kamba ili wasiumie usiku kucha, na kuumia huku kutamfanya mtume akose usingizi sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah.
Kwa hiyo kuna matukio mbali ya kuonyesha adala ambayo ili hiyo kama tulioitaja jana, mtu anakwenda kupigana mnyama wake na mnyama pia anakuwa na fungu, bali katika baadhi ya riwaya mnyama anakuwa na mafungu mawili kuliko mtu.
Uadilifu.
Naam. Aya inayofuata au shekhe una mudakhala wote hapa katika adala?
Nilikuwa nina kipengele wa uadilifu.
Afwa kweli. Kwamba unamiliki nyoyo.
Yani ukiwa mwadilifu, yani ni katika unamiliki nyoyo, kwa sababu uadilifu ni kuilinda haki. Yani mtu yote akiamba huyu ni mwadilifu, maana yake haki inayokuhusu hakunyang'anyi, haki inayokuhusu hakudhulumu, haki inayokuhusu hatumii mbinu za kutaka kuchukua haki yako. Na wewe Sheikh umetoa mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mimi nataka kusema kwamba watu walio waadilifu wote walitawala.
Sawa sawa.
Ukishakuwa mwadilifu hata nyumbani, basi neema za kushukia bila wewe kujua. Angalia wakati wa Umar, Umar mwenyewe radhiyallahu anhu, kwa uadilifu wake aliimiliki dunia, mtu huyu mmoja, na sauti ikaenda mahala mpaka watu wakaogopa.
Allah.
Mpaka siku moja huyu mfalme wa Persia sahibu Kisra akatuma wajumbe, akatazamwe huyu Umar anayetajwa huyu ana kitu gani na ana sifa gani. Walivyokuja wakamkuta Umar radhiallahu anhu amelala chini ya jiti kubwa. Nasema jiti maana ni mti mkubwa sana, lakini alala hali ya kuwa akoroma.
Kubwa. Naam.
Basi mmoja katika mshairi akasema, waraa sahiba Kisra arraa Umara tahta ad-dawhati biburdihi mushtamila faqala qawlata haqqin asbahat mathala wa asbaha aljilu ba'da aljili yarwiha. Asema ilimtisha huyu mfalme wa Persia au wa Fursi kumuona Umar yuko kwenye mti mkubwa amelala amekoroma. Akasema neno ambayo leo imekuwa ni mithali ya kuigwa kwa neno hili Neno gani alolisema yule sahiba kisa, yule mjumbe akasema, aminta adalta fa aminta wanimta nauma takariri laini haniha. Hii usingizi huu ni kwa sababu wewe ni mwadilifu. Kwa hiyo ulivyokuwa mwadilifu umelala kwa raha mpaka wakoroma. Sasa mambo haya mfano huu kila mmoja itakuwa ni mtu mwenye kuigwa. Kwa hiyo uadilifu unamiliki nyoyo, uadilifu unaleta utulivu katika sehemu yoyote. Na katika wakati wa Umar radhiallahu anhu dola ilitulia mno. Hata Umar mwingine, Umar Abdul Aziz, miaka miwili aliyotawala kuanzia mwaka 99 mpaka 101, basi mali ilijaa nchi nzima mpaka yakosa watu wa kupewa. Alivyopewa kali, asema kwanza akatoa neno moja akasema, idfa'il jizyata amman aslama, iondoeni kodi kwa yule aliyesilimu. Fa inna Allaha ba'atha Muhammadan hadiyan wa lam yab'athu jabia, hakika Allah amemleta Muhammadi kwa kuongoza watu, hakumleta Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kwa kunyang'anya mali za watu. Sababu mtu ambaye si mwadilifu huwa ni nyang'anyi vile vile.
Kweli.
Kwa hiyo uadilifu ni kitu kikubwa sana ambacho wanachona sema qamati samawati wal ardh, hii mbingu na ardhi imekaa kufuatana na uadilifu wa Allah.
Allah.
Kwa hiyo ukiwa mwadilifu wewe ni mtu wa Allah na kila kitu kitakuwa laini kwako.
Allah.
Mimi naona niishie
Mashallah.
Mashaallah.
hapa.
Sawa.
Mashallah. Sheikh Ali, aya ya 9, wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati lahum maghfiratun wa ajrun 'adhim.
Naam. Sawa. Naam.
Nafikiri baada ya kutekeleza maamrisho imekuja pongezi Allah.
Aya.
Naam.
Naam, na unakuta kwamba aya hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi na anawaahidi wale wote ambao waumini, wale wote waumini ambao wanatekeleza maamrisho yake na kufanya yale mema, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa msamaha na malipo makubwa sana, maghfira, na hayo malipo makubwa ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu kikubwa. Hiyo ndio ghaya.
Hayo ndio ghaya.
Hayo ndio malengo ya Muislamu kuishi, au binadamu kwa ujumla anatakiwa aishi na malengo ya kesho akhera, kwamba mimi naishi nifanye mema ili nipate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili niingie katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na
Na hapa Sheikh Ali, katika Sheikh, maghfira ni kitu kimoja kikubwa mno. Yaani utakuta maeneo mengi Mwenyezi Mungu anapokuwa ana kama muhayi nufus, nafsi kuziandaa kuweza kuliendea jambo, katika baadhi ya vitu ambavyo vinavyotajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupewa au kuwatunuku ni maghfira.
sawa.
Na ndio utaona mpaka katika baadhi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Mama Aisha, nikidhani kwamba leo huu ndio usiku wenye heshima, nimwambie nini Mwenyezi Mungu? Amemwambia Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa. Kwa leo kupewa msamaha na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kimoja kikubwa mno, na ndio maana mpaka imekuja katika baadhi ya akwali katika ulama uhusiano wanaposema kwamba kuna baadhi ya watu waliomba vitu mbalimbali, lakini Abdullah ibn Mas'ud, amma ana sa'altu Allah al-maghfira, mimi sijaomba chochote, nimeomba msamaha. Ukishapewa msamaha, basi vitu vingine vyote vitakuwa vyepesi.
Kabisa.
Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhar.
Innahu kana Allah alaikum, mashallah, jambo kubwa sana.
Maghfira ni jambo kubwa sana hapa limetajwa hasa katika wakati huu tulikuwa twasema kwamba watu waswali swalatu istisqa.
Asante umeona Sheikh.
Mmeswali ndio. Je, nyinyi katika kuswali mwakiri kwamba mwamkosea Allah mrudi?
Mmemuomba Mwenyezi Mungu msamaha sawa.
Au bado mwafanya mambo yenu tu? Na ndio maana utakuta mvua zimechelewa, inawezekana zimekuja, Allah amewahurumia wanyama wanaokufa.
Allah Allah,
Kwa hiyo maghfira ni kitu kikubwa cha kuangalia.
kubwa sana.
Na wakati wa leo watu wanafanya madhambi wala hawajali wala hawaoni kama wao wameumbwa, wanaona kama duniani wataishi milele na wako mbali na kumuomba Allah awasamehe maasi yao.
Allah Allah.
Sawa kabisa.
Naam.
Kwa leo maghfira ni jambo moja kubwa, hata katika baadhi ya kuwaza salaf sema hivi, kaifa nastaqbilu Ramadhan, vipi tunaipokea Ramadhani? Asema hivi, Katika jambo kubwa kupokea Ramadhan, basi tuipokee na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Utakuta msamaha unaanza wakati mwingine kabla ya tendo, unaingia baada. Hata mtu unakuta yuko ndani ya sala amesujudu akikaa sema Allah rabbi ighfirli. Msamaha ni jambo moja kubwa sana.
Na hapo hapo utakuta Mwenyezi Mungu ameelezea ndani ya Qur'ani fadhila nyingi za msamaha, ikiwemo watu kutoadhibiwa, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun.
Astaghfirullah, mashallah.
Kutoadhibiwa ni kinga dhidi ya adhabu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam.
Jade. Tukiwa nimebakiwa na dakika chache sana katika kumalizia kipindi, kuna aya ya 10 hapa ambayo inasema walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na wale ambao wamekufuru na wakakadhibisha aya zetu, ulaika ashabul jahim. Kwa wale uslubi wa Qur'ani kutaja upande wa wema alafu na kutaja waovu.
Wema.
Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, aya sawa sawa ni aya shar'iyya, aya kaunia. Maana kwa sababu Qur'ani ina ayat kaunia aidha, kwa sababu ulimwengu pia ni kitabu ambacho mwanadamu atakiwa ukiangalia ulimwengu ni sababu ya kuweza kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naona. Na maeneo mengi Mwenyezi Mungu anafunga baina aya kaunia na aya sharia. Kwa leo wakakadhibisha aya zetu bil jumla. Pamoja ukiangalia wakati mwingine wafasiri wengi sana wanachukua kwamba kufuru kubwa ni mtu kufuru aya ya kaunia. Na ni kweli aya sharia. Lakini aya kaunia zina nafasi yake kwa sababu
Na nafikiri Shekhe ulikuwa unakusudia kwamba Muislamu apate mazingatio na kile anachokiona, kwa sababu ayatu kaunia maanake mbingu, ardhi, hata sisi wenyewe binadamu, mimea, uone uzito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake.
Wa fi anfusikum afala tubsirun. Sahihi.
Lakini upande wa pili ayatu sharia ni hizi aya tunazosoma katika Qur'an.
Aya Qur'an na nini na hadithi.
Moja, maamrisho, makatazo, yote haya tuyakubali.
Jazakallahu khair Sheikh. Tutamatishe kipindi chetu inshallah, tutakutana kwenye kipindi kingine.
Allah sahihi.
Jazakumullahu khair. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu na leo tumeishia kwenye aya ya 10 biidhnillahi taala. Hapa ni fursa kuandalia kipindi kizuri na aya zinafuata kuna kisa cha kuvutia sana kuanzia kwenye aya ya 11. Biidhnillahi taala tukutane kwenye kipindi kijacho. Wala liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, alayhi salam.
Mafhumu ambayo ni ala, akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kupigwa mawe akavumiliwa, fathabata ha? Halafu sio hivyo, idha laqitum alladhina kafaru ha?
Naam. Naam.
Ha?
Naam.
Nini anavyosema fathbutu, au sivyo?
Fathbutu wadhkuru llaha kathira la'allakum tuflihun.
Halafu akatoa mfano, kwa mfano dhahabu ikitiwa ndani ya moto, je, inaonekana kuwa ni kuidhalilisha?
Hapana, ndio.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kupigwa mawe si udhalili, bali ni kupandishwa daraja.
Mashallah.
Akasema lau yamassu nudhara hunu minan nari lamakhtira linnudhari silau, lau kama ile dhahabu ingetiwa ndani ya moto, kutiwa ndani ya moto ni kudhalilishwa, basi isingechaguliwa dhahabu kupashwa moto, bali ikipashwa moto ndio yawekwa vizuri.
Mashallah. Kweli.
Katika neema kubwa tulionayo ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukimtii Mtume na ukidumisha swala, na ambayo ni swala ni mafungamano yako wewe na Allah, na kwamba upate wakati wa kuzungumza naye, na akatuwekea swala tano kila swala. Yani angalia mawasiliano yalivyokuwa muhimu. Siku hizi mnasema tawasulu alijtimai, kumbe tawasulu ili na tawasulu hii ni tawasulu rabbani na tawasulu alijtimai.
Hatimaye.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه
مجددا أحييك بتحية إسلامية الخالدة. السلام عليكم.